Yeah. Oh, tumevamiwa, matumaini kwetu hakuna, amezimwe ndo melala, majibu hakuna, ukimya umetanda, watu wanalia sana, wapi watapata msaada? Kijiji Bichwanchwa, mana sielewi, tumevamiwa na wachawi, tumewakosea kosa gani? Kijiji Bichwanchwa, wote tupo mashakani, usingizi usiku haupatikani, haupatikani. Oh, eh. Igwe, Igwe, uje na majibu, Igwe, Igwe, majibu ya miungu, Igwe, Igwe, oh Igwe, wakulungwa, Igwe, Igwe, uje na majibu, Igwe, Igwe, majibu ya miungu, Igwe, Igwe, oh Igwe, wakulungwa. Eh. Oh, na, na, na. Yeah.
Hasira na hasira mimi. No, haiwezekani. Takula, takula, takula nyama. Takula, takula, takula nyama. Haiwezekani, nasema haiwezekani. Nimewaiteni hapa, sawa?
Ndio mkuu.
Wanachama, mnanisikia?
Ndio mkuu. Ndio tunakusikia.
Msikiliza, mtekeleze. Nataka tumtafute mtoto wa ahadi. Mtoto wa ahadi hatumjui, lakini ni jukumu letu kumtafuta, kwa sababu hapo mbeleni nakuja kuona atakuja kuharibu mambo yetu. Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Kwa sababu tuna mpango wa kuteketeza kijiji, na mtoto wa ahadi ni mtoto ambaye anaandaliwa na miungu. Sasa akipatikana huyo ataharibu mipango yetu. Sawa?
Ndio mkuu.
Na hasira, wewe fanya kama nilivyokuelekeza.
Ndio mkuu, nakusikiliza.
Wewe Hassan, Hassan, sitaki masiala yako kwenye kazi.
Ndio. Naam. Hapana.
Sitaki masiala yako kwenye kazi. Usije mkanichokonoa. Takula, takula, takula nyama. Takula, takula, takula nyama. Ndio, napenda sana. Nitakula kipaja yule mtoto mimi.
Ndio.
Sasa nataka muende kwenye majukumu.
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Hii kitu lazima kitimie. Lazima itimie. No! Mimi na hasira. Na hasira, mimi na hasira. Tena hasira za ukweli. Mimi na hasira mimi. Mimi na hasira. Mimi ndo kingi wa hapa. Mimi ndo kingi wa hapa. Lazima kila kitu unachotaka kitimie.
Oh, tumevamiwa, matumaini kwetu hakuna.
Tangazo, tangazo. Tangazo kwa wanakijiji cha Vichwanchwa. Kesho asubuhi saa 2 tukutanane kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Tangazo kwa Kijiji cha Bichwanchwa, kesho asubuhi saa 2 mnahitajika kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo kwa wanakijiji cha Bichwanchwa, kesho asubuhi saa 2 mnahitajika kwa mwenyekiti.
Maki sio maafa yamezidi sasa.
Yaani nakwambia tu juzi pale tumekuta mbuzi zetu imekufa.
Unasema mifugo yangu mimi. Maki hivi leo hatujui kama tutakula nini.
Tangazo, tangazo, kesho asubuhi saa 2 mnahitajika kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, kesho asubuhi saa 2 mnahitajika kwa mwenyekiti. Tangazo kwa wanakijiji cha Bichwanchwa, kesho asubuhi saa 2 tukutanane kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo wanakijiji cha Bichwanchwa, tangazo kwa wanakijiji cha Bichwanchwa. Ego, tangazo, tangazo, kesho asubuhi tukutanane kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, tangazo kwa wanakijiji cha Bichwanchwa, kesho asubuhi mnahitajika kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo.
Sasa kijana, tunakutania wapi?
Kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Sasa ina maana nyewe vijana sasa hivi ndio mnapeleka hii kitu.
Tangazo, tangazo. Bichwachwa hoye! Oye! Bichwachwa hoye! Oye! Wanakijiji, nimewaita hapa kwa niaba ya kuwaambia mambo yanayopitikana kwenye kijiji chetu. Nahitaji sisi wanabichwachwa wenye kijiji hiki tujilinde sana. Tujilinde sana. Pia na tulinde watoto wetu. Unaona kijiji chetu kimesongwa na mambo mengi sana mabaya. Mara chakula kinakauka shambani. Kwa hiyo tunatakiwa tujilinde sisi wenyewe. Bichwachwa hoye! Oye! Bichwachwa hoye! Oye! Pili, tuwatunze watoto wetu ili wasiwe naendaenda kwenye mavisima visima, kwenye misitu misitu. Kule kuna wanyama wakali, kuna wandege, kuna mambo ya ajabu ajabu yanaweza kuwaathiri watoto wetu. Hiyo ndo machache ambao mimi nilitaka niwaite wana kijiji ili tuyaweke sawa, ili kijiji chetu tunaweza kuona nini cha kufanya kwa kubadilisha kijiji chetu. Sijui wazee wangu na wanakijiji kwa jumla, kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na swali anaweza akauliza.
Ndio. Bichwanchwa hoye!
Oye!
Bichwanchwa hoye!
Oye!
Sasa mwenyekiti, mimi nilikuwa na kaswali kidogo. Sasa sisi unasema tujilinde, tutajilindaje na wakati hatuna silaha za kujilinda? Maana sisi wana kijiji na sisi wazee tumeshakaa sana hapa bila vyombo vya kazi, tunajitegemea kulima na vinginevyo. Sasa unasema tujilinde, tutajilindaje bila masilaha?
Acha mimi nikusaidie kujibu hilo swali. Bichwachwa oye! Oye! Bichwachwa oye! Oye! Nimesimama hapa mbele zenu, naomba nimsaidie kujibu hili swali. Labda wengine kuna kitu ambacho hamuelewi. Hichi ambacho kinatokea hapa kijijini kwetu, yani sio kama ati ni uvamizi kutoka sijui ni majambazi wanatuvamia au sijui ni nini. Mpaka useme ati hatuna silaha sijui na nini. Hivi ni vitu vya kichawi jamani, ni vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo kujilinda kwetu sisi na kujichunga kwetu, sote tutapigana nao na mapanga wala nini. Yaani ni sisi kujilinda kwetu ni kukaa manyumbani kwetu, kuzuia watoto wetu wasitembei ili tujivumilie kwa muda mfupi huu ambao tutaweza kunaniliana na hawa watu. Yaani inabidi tukae chini, mtatusaidia tu kukaa chini tuombe Mungu wetu na miungu yetu itusaidie. Wenyewe ndio wanaweza, lakini sisi hatuwezi kupigana nao. Maana ni watu wanatokezea, wanafanya nini, wanapotea, umeona, wanatukomoa. Yaani vitu vyetu vinapotea, nyinyi mnaona hivyo.
Yaani sasa sote sijui tutatafuta masilaha, tutafanyaje? Ni kukaa chini, kutuliza watoto wetu, kuomba Mungu watusaidie, wenyewe ndio wanaweza. Naombeni mvumilie kwa muda mfupi huu. Tuombe miungu yetu na tutulize watoto wetu, tusitembee ovyo ovyo kwenye visima, kwenye misitu, ndio kuna mabalaa haya. Ni mafupi haya ambayo nilikuwa nataka niongee tu hivyo, nadhani mmenielewa. Bichwachwa oye!
Oye!
Asanteni.
Bichwachwa oye!
Oye!
Na mimi nina swali mkuu.
Haya, uliza mama.
Sawa, na mimi nataka niseme hivi, kwa maana hapo nilisikia mwenyekiti amesema sijui tukae ndani, tusikuwe tunatoka hapa kwenda mashambani sijui wapi. Sasa sisi na watoto tutakaaje ndani na wakati mtoni kule maji yameshakauka, mashamba ndio hivyo tena. Sasa tutafanyaje? Tutakaa humo ndani, tutakula nini na watoto? Hebu tuambieni.
Bichwachwa oye! Oye! Bichwachwa oye! Oye! Nilikuwa na pendekezo moja mwenyekiti.
Ndio.
Kutokana na majadiliano yetu tuliyoongea hapa, tumesikia na tumeelewa vizuri ulivyosema. Sasa hili swala la sisi sijui tukae tunamuomba Mungu, sijui miungu. Sasa hapa kijijini si mganga yupo, lakini hili ni swala la mganga, sio la kwetu. Mtaalamu yupo, tunahangaikaje? Kwa mfano mimi nilikuwa naona hili swala nitakiwa mpelekee mganga ndo ashughulike. Yangu ni hayo. Bichwachwa oye!
Oye! Bichwachwa hoye! Oye! Bichwachwa hoye! Oye! Nataka kulijibu swali la mama. Jibu ni kwamba mama, kujilinda au kusema tukikaa ndani tutakosa chakula. Kwanza shambani kwetu vyakula vyenyewe vishaungua sana. Mimi kwa wazo langu kama mwenyekiti, nyumbani kunakaa mume na mke na watoto. Kama baba atatoka anaenda shambani, mama anabaki anachunga watoto. Wewe wanakijiji, bila kuwachosha, mnaweza mkaenda kwenye shughuli zenu za ndani.
Wote tupo mashakani, usingizi usiku haupatikani, haupatikani. Oh, eh. Igwe, Igwe, uje na majibu, Igwe, Igwe, majibu ya miungu, Igwe, Igwe, oh, Igwe, wakulungwa, Igwe, Igwe, uje na majibu, Igwe, Igwe, majibu ya miungu, Igwe, Igwe, oh, Igwe, wakulungwa.
Karibu mwenyekiti, karibu mwenyekiti, usiogope, toa woga, toa woga, karibu, karibu, karibu. Mwenyekiti, mwenyekiti, asante sana kwa ujio wako, asante sana kwa ujio wako.
Ndio.
Mwenyekiti, nakusikiliza, nakusikiliza mwenyekiti, uache uoga. Mwenyekiti, haujui Njoo Evra mganga hapo mwenyekiti, vua kofia, sogea hivi, kaa hivi, uniangalie vizuri. Hapo umefika, nasikia mwenyekiti, hapo umefika. Acha uoga mganga. Ndio mganga, mganga Evra ndio mimi. Unasikiliza? Evra kuichasi haujui mganga. Nakusikiliza mwenyekiti, nakusikiliza, ongea,
Sawa mganga, nimekuja hapa kufuatana na matatizo ya kijiji.
jisikie huru.
Kijiji chetu kinakumbwa sana na matatizo, vifo vya ghafla, watoto kupotea. Sasa nikawa naitishwa na kijiji, ikawa wazo ambalo limetokea kwamba sisi tuna mganga. Nikaona ni vema kuja kutoa matatizo yetu kwenye mganga ili atuongelee na miungu itusaidie.
Tatizo mimi naijua. Unasikiliza? Tatizo mimi najua. Kwenye kijiji chetu maafa yamezidi. Kwa maana kuna ugeni umekuja. Unasikiliza? Ugeni umetaka kutawala kijiji chetu. Unasikia? Ndio maana vifo vya ghafla vinakuwa vingi sana. Unasikiliza? Unasikiliza? Sawa sawa. Sawa mwenyekiti. Mwenyekiti. Sawa. Tatizo inaenda kuisha. Unasikiliza? Tatizo inaenda kuisha. Sasa mwenyekiti, nataka nisikuchoshe. Nataka nisikuchoshe. Nenda kwenye kijiji, katie wazee wa kijiji chini, katie na mabinti wote chini, alafu mnichagulie mabinti wanne. Kachague mabinti wanne. Unasikiliza? Wangapi? Wanne. Unasikiliza? Unasikiliza mwenyekiti? Unasikiliza? Mabinti wanne, mabikra. Wa nini? Mabikra. Unasikiliza? Mabikra. Usiniletee feki. Unasikiliza mwenyekiti? Sawa mwenyekiti, unaweza kuondoka. Hapo nenda kinyume nyume. Unasikiliza mwenyekiti? Miungu itakutangulia mbele kulinda.
Yeah. Oh, tumevamiwa, matumaini kwetu hakuna, amezimwe ndo melala, majibu hakuna, ukimya umetanda, watu wanalia sana, wapi watapata msaada? Kijiji bichwanchwa, mana sielewi, tumevamiwa na wachawi, tumewakosea kosa gani? Kijiji bichwanchwa, wote tupo mashakani, usingizi usiku hapatikani.
WWV.
Yeah. Oh, tumevamiwa, matumaini kwetu hakuna, amezimwe ndo melala, majibu hakuna, ukimya umetanda, watu wanalia sana, wapi watapata msaada? Kijiji bichwanchwa, mana sielewi, tumevamiwa na wachawi, tumewakosea kosa gani? Kijiji bichwanchwa, wote tupo mashakani, usingizi usiku hapatikani, haupatikani. Oh, eh. Igwe, Igwe, uje na majibu, Igwe, Igwe, majibu ya miungu, Igwe, Igwe, oh Igwe, wakulungwa, Igwe, Igwe, uje na majibu, Igwe, Igwe, majibu ya miungu, Igwe, Igwe, oh Igwe, wakulungwa, eh. Oh, na, na, na. Yeah. Wanakijiji waangamia, waangamia sana, mtoto wa ahadi na miungu kimya, mbona majibu hayaji tena? Mganga wa kijiji ndo amepotea, kijiji bichwanchwa, mana sielewi, tumevamiwa na wachawi, tumewakosea kosa gani? Kijiji bichwanchwa, wote tupo mashakani, Usingizi usiku haupatikani, haupatikani. Oh, eh. Igwe, Igwe, uje na majibu Igwe.